Kutokana na kukithiri kwa biashara ya pombe haramu ya gongo ambayo huuzwa hadharani katika maeneo mengi mkoa wa Manyara, baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu mkoani humo wamehoji ikiwa jeshi la polisi limeshindwa kudhibiti biashara hiyo, basi halmashauri hiyo iruhusiwe kutoza kodi ya mapato. Kwa taarifa zaidi na Joseph Bura.
Serious, kwa sababu gongo sasa hivi imeshakuwa kama kawaida na polisi walikamata. Sasa ni vizuri halmashauri tukabuni chanzo cha mapato.
Ni kama kichekesho, lakini ndivyo ilivyo. Gongo inauzwa hadharani mchana kweupe na wauzaji wanajulikana na wachukuliwa hatua yoyote, licha ya kuwa biashara isiyotambulika kisheria, huku ikiendelea kuangamiza nguvu kazi ya taifa. Na hii ndio kilio cha diwani huyu wa kata ya Masieda wilayani Mbulu, Nikomedi Nada.
Mchana, masaa ya jioni, gongo inakuwa ni kero, watu wanatembea na gongo mpaka barabarani, nyumba za watu. Mfano, mtu akilewa lazima afanye kitendo ya kujinsia, kutokujua, apige mtu, ampige mke wa nani, mke wake, apige watoto, na masuala ya ubakaji yanakuwepo, masuala ya ubakaji, ulawiti yanakuwepo. Unavyojua kwamba mtu akinywa pombe anapoteza ufahamu.
Kampeni hii ya kupambana na pombe haramu ya gongo kwa kiasi kikubwa inahitaji ushiriki wa wanajamii wenyewe kwa kufichua wanaotengeneza na wanaouza. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbulu, Joseph Mandoa, anatoa wito kwa viongozi wa serikali za vijiji na vitongoji kuwafichua wanaohusika ili kuhakikisha wilaya ya Mbulu inakuwa salama.
Pia wito wangu kwa jeshi la polisi wawe na uweledi katika kusimamia swala la upikaji wa pombe haramu, kwa sababu imekuwa ni tatizo kubwa sana. Jeshi la polisi wengine wanafanya kazi yao nzuri sana, lakini kuna baadhi ya watu wa wachache pia hawatupi msaada katika kuhakikisha tunatokomeza pombe haramu ya gongo.
Kutokana na kukithiri kwa biashara ya pombe hii haramu ya gongo, mkuu wa wilaya ya Mbulu Veronica Kesia anasema amekuwa akikemea biashara hiyo, lakini amebaini watu wanalindana na sasa inatosha. Msako unaanza mtaa kwa mtaa na atakaobainika wasilie.
Tumekuwa wanywaji au walevi wa gongo katika eneo hili na wilaya nzima, jambo ambalo linaenda kuleta athari za kiafya kwetu sisi binadamu. Kama serikali tutaendelea kusimamia, lakini tutafanya misako maeneo mbalimbali kuwabaini hawa wanaofanya hivyo vitendo. Ninaomba hiyo tabia iachwe mara moja.
Joseph Bura, TBC, Mbulu, Manyara.
Na asante Joseph Bura kwa taarifa hiyo kutokea huko Manyara. Mjadala huo mkubwa kabisa katika maeneo hayo. Je, kama jeshi la polisi limeshindwa kudhibiti pombe hiyo, basi watu wachukue ushuru na mambo yaendelee. Na twende kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo kabla ya kuja sokoni.